Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 3 mwezi wa 7 2021, juma la 13 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Waefeso sura ya 2 aya ya 19 mpaka ya 22. Tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote litaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Nendeni ulimwengu mote mkaihubiri Injili. Aleluya, enyi mataifa wote, muhimidini, enyi watu wote, muhimidini. Kiitikio. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Kiitikio. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Injili inatoka Yohana sura ya 20 aya ya 24 mpaka ya 29. Mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, "Tumemwona Bwana." Akawaambia, "Mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo." Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, "Amani iwe kwenu." Kisha akamwambia Tomaso, "Lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu. Ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiye asiamini, bali aaminie." Tomaso akajibu akamwambia, "Bwana wangu na Mungu wangu." Yesu akamwambia, "Wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki." Injili ya Bwana. Mtakatifu Toma Mtume, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.